Tumekuja hapa na kamati ya usalama ya Rift Valley pamoja na ya county ya Elgeyo Marakwet ili kutathmini hali ilivyo katika sehemu hiyo. Our mission is to do a quick assessment so that we can do the necessary interventions. Na hiyo ndio imetulete hapa, na tuliamua tuje kwa barabara ili tuone wananchi wanapitia matatizo aina gani, na tunashukuru tumeweza kufika mpaka sehemu hii, na jinsi mnavyoona bado safari yetu inaendelea, hatujakamilisha kufika katika command center, lakini tutaweza kufika. Kwanza ningetaka nitoe rambirambi zetu kwa niaba ya kamati za usalama katika jimbo hili la Rift Valley na kusema pole kwa wale watu waliathirika na wakapoteza maisha, kwa jamii, marafiki na ndugu, tutasimama na wao, na ninashukuru kwa sababu serikali imejitolea kuhakikisha ya kwamba janga hili limeshughulikiwa jinsi inavyowezekana, and we want to thank our CS and the entire government machinery for availing themselves to come to this place to support and mitigate the effects of landslide and the excessive floods or flooding that we witnessed here. So far we have lost 32 people. We have 31 who are injured and we have 19 who are still missing. So tumekuja hapa ili tuangalie hii barabara, haswa barabara hii, ili tuweze kusaidia wananchi kupata relief support in terms of chakula, maji, matibabu na pia kufungua barabara ili wananchi wanaweza kutembea hapa na pale. Tuko na changamoto nyingi kwa sababu kwanza communication, yani mawasiliano, kuna changamoto. Kulikuwa kuna pia matatizo ya umeme ambayo imerekebishwa hivi sasa. Mkiangalia hali ya anga bado ni tete, na vile vile kuna udongo.